Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai bila shaka mko buheri wa afya na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani kuanzia swali la 16 hadi swali la 20. Basi kwenye awamu hii tutaweza kujibu maswali na nitaweza kuwasomea maagizo. Kumbuka nilipoeleza hapo awali kwamba ni vyema wakati ambapo unajibu maswali uweze kufuata maagizo. Kwa hivyo nitaanza kwa kuyasoma maagizo na baadaye tuweze kujibu maswali. Soma kifungu kifuatacho, kina nafasi 16 mpaka 20. Kwa kila nafasi umepewa majibu manne. Chagua jibu lifaalo zaidi kati ya yale uliyopewa. Kwa hivyo nitaweza kuyasoma majibu yale kisha tuweze kuchagua jibu ambalo litafaa zaidi kwenye pengo. Na nikianza, mara wanafunzi walipofika shuleni, pengo, kutekeleza. Kwa hivyo a, walianza; b, walianzia; cha, walianzishwa; d, walianzisha. Mara wanafunzi walipofika shuleni, jibu sahihi pale litakuwa ni a, ambalo kwamba walianza. Mara wanafunzi walipofika shuleni walianza kutekeleza shughuli. A, shughuli wa usafi; b, shughuli la usafi; cha, shughuli za usafi; ama da, shughuli kwa usafi. Kwa hivyo pale jibu sahihi ambalo litafaa zaidi litakuwa ni shughuli za usafi. Kisha tukiendelea 18 tuna pengo, kisha madarasa yao, kisha wakafagia nje, walipiga jeki, a, ba, walipiga deki, cha, walitia chudi, da, walifanya ajizi. Ni neno lipi ambalo litafaa zaidi pale? Kwani tuna neno ambalo litafaa ambalo ni ba, walipiga deki. Maanake ni kwamba waliweza kusafisha lile darasa kwa kutumia maji na kifutio. Kwa hivyo tutasema walipiga deki. Mara wanafunzi walipofika shuleni, walianza kutekeleza shughuli za usafi. Walipiga deki madarasa yao, kisha wakafagia nje na kuzoa. A, chane la taka; b, mtungo wa taka; cha, kicha cha taka; ama da, mabiwi ya taka. Basi bila shaka jibu sahihi litakuwa ni da, mabiwi ya taka. Manake huwa tunasema biwi la takataka ama mabiwi ya taka. Kwa hivyo tukianza na chane, neno chane, chane la taka la, huwa tunasema chane la ndizi. Kisha tuna ba ambalo tumetumia kwamba mtungo wa taka. Mtungo bila shaka huwa ni mtungo wa nyimbo. Kwa hivyo jibu sahihi pale litakuwa ni da ambalo ni mabiwi ya taka. Manake ni kwamba ni takataka ambazo zilikuwa zimeweza kukusanywa katika vikundi. Neno mabiwi ya taka ni neno la kundi ambalo linamaanisha kwamba ni takataka ambazo zimeweza kukusanywa katika vikundi. Mara wanafunzi walipofika shuleni walianza kutekeleza shughuli za usafi. Walipiga deki madarasa yao kisha wakafagia nje na kuzoa mabiwi ya taka. Walimu walivutiwa na uwajibikaji wa vijana wale, wakawapongeza kwa kazi. A, mzuri, Huwa tunasema kazi mzuri, ama ba tutasema kazi nzuri, ama cha tutasema kazi zuri, ama da tuseme kazi kizuri. Huwa tunasema kazi nzuri. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni ba ambalo ni kazi nzuri. Kwa hivyo tutaweza kusoma na majibu ambayo ama maneno ambayo tumeonelea kwamba yanafaa zaidi. Mara wanafunzi walipofika shuleni, walianza kutekeleza shughuli za usafi. Walipiga deki madarasa yao, kisha wakafagia nje na kuzoa mabiwi ya taka. Walimu walivutiwa na uwajibikaji wa vijana wale, wakawapongeza kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa hivyo natumai maneno haya yamefaa zaidi, manake yameweza kutumika vilivyo. Kwa hivyo tutaanza kwa kuweza kupata majibu haya. Vilevile jibu la swali la 16 ambalo lilikuwa ni a, walianza. Walianza liko pale. Kisha 17 likawa cha, ambalo kwamba ni za, shughuli za usafi. 18 tukapata jibu sahihi ilikuwa walipiga deki, manake ilikuwa ni ba. Tumeelezwa kwamba walipiga deki. Kisha tuna 19 ambayo ilikuwa ni da, mabiwi ya taka. Mabiwi ya taka. Nayo 20, swali la 20 ilikuwa ni ba ambalo kwamba ni nzuri. Basi tukianza na pale 16, jibu la 16, mara wanafunzi walipofika shuleni walianza. Tumeweza kuja kwa jibu lile, maana yake kwamba tuna ba walianzia. Neno walianzia tumeelezwa kwamba ni walipofika walianza kutekeleza. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa walianza na sio walianzia. Kisha tuna walianzishwa. Walianzishwa, hamna mtu ambaye aliweza kuanzishia, ili hali walifanya nini? Walianza wao wenyewe. Na vile vile hatuwezi tukasema walianzisha. Neno walianzisha sio Kiswahili sahihi. Kwa hivyo Kiswahili sahihi pale ama lugha sanifu itakuwa ni kwamba walianza kutekeleza shughuli za usafi. Maanake hatuwezi tukasema shughuli wa usafi ama shughuli la usafi ama shughuli kwa usafi. Jibu sahihi lugha sanifu pale tutasema ni shughuli za usafi. Kisha 18 tuna walipiga deki. Kupiga deki maanake ni kwamba ni kufanya usafi kwa kutumia kifutio, maji, vile vile na sabuni. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema to mop. Kwa hivyo to mop kwa Kiswahili tunasema kupiga deki. Kwa hivyo waliweza kupiga deki madarasa yao. Madarasa yale yakawa masafi. Na baada ya wale kusafisha yale madarasa, walifagia nje, waliweza kufagia nje ya darasa, manake pale nje huenda ikawa sio sehemu ambayo itapigwa deki, ni sehemu ambayo itafanya nini? Itafagiliwa tu. Kwa hivyo waliweza kufagia, na baada ya kufagia wakazoa taka. Walizoa mabiwi ya taka. Kumbuka neno mabiwi ama biwi la taka huwa ni neno la kundi ambalo huwa tunatumia mkusanyiko wa takataka. Ndio maana ikasemekana kwamba waliweza kuzoa mabiwi ya taka. Kisha jambo lile la wanafunzi kufanya uwajibikaji, walianza wakapiga deki, wakaweza kufagia, wakazoa taka, liliweza kuwafurahisha ama liliwavutia walimu wao. Na baada ya pale wakawafanya nini? Wakawapongeza kwa kazi nzuri. Kumbuka wakati ambapo wewe unafanya kazi nzuri ni vyema uweze kupongezwa. Wakati ambapo mtoto anafanya kitu kizuri ni vyema aweze kupongezwa, ili wakati mwingine pia vile vile aweze kufanya nini? Kuendelea na Yale mambo mazuri ambayo amefanya. Kwa hivyo tumeweza kupata ya kwamba wanafunzi wale walipongezwa kwa kazi yao nzuri waliofanya. Kwa hivyo tutaweza kusoma kifungu kwa mara ya mwisho na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha somo hili letu la leo. Mara wanafunzi walipofika shuleni walianza kutekeleza shughuli za usafi. Walipiga deki madarasa yao kisha wakafagia nje na kuzoa mabiwi ya taka. Walimu walivutiwa na uwajibikaji. Kuna neno uwajibikaji, kuwajibika, kwani waliweza kujituma wenyewe. Waliwajibika, waliweza kufanya majukumu ambayo yalikuwa ni kusafisha darasa. Kwa hivyo walimu wao walivutiwa na uwajibikaji wa vijana wale, wakawapongeza kwa kazi nzuri waliofanya. Je, wewe huwa unawajibika vipi pale shuleni kwenu? Basi kufikia pale toka tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kukamilisha marudio ya mtihani kuanzia swali la 16 hadi swali la 20. Nami ningependa kuambia hivi, usikose kuungana nasi manake tutaweza kuendelea kuanzia swali la 21 kuendelea mbele, ila tutaweza kukamilisha nakala hii ambayo tulianza hapo awali. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.